Wote tunafahamu jana CEO wa Simba Sports Barbara Gonzalez aliandika barua ya kujiuzuru nafasi yake ifikapo Januari 2023. Ametoa notisi ya mwezi mmoja ili aweze kukabidhi ofisi, lakini pia pamoja na kuwapa nafasi bodi kuchagua mtu sahihi wamtakaye. Mara baada ya maoni yao, kila mmoja ametoa maoni yake, lakini tulikuwa na Ali Kamwe na tutaka kufahamu maoni yake kuhusiana na hicho kitu, ana nini cha kusema. Hapa ni UTANI wa Ali Kamwe kuhusiana na taarifa hizo za CEO wa Simba kujiuzuru.
Labda kingekuwa na
Hapana, Mayele anapumzika na kazi. Tarehe 25 Disemba, Christmas. Tuna jambo kubwa sana.
Wazee wa 9 Disemba.
mwezi wa
Tarehe 25 Disemba mwezi huu tuna mechi hapa na Polisi, tuna mechi na Coast. Lakini msisahau tarehe 25 Disemba Christmas, tukishakula pilau.
Chamazi
Na siku hiyo si pilau tutakula nyumbani.
Makulia
Tutachia kwenye hotpot. Tutakuwa na sahani zetu, tutaenda kula pale pale Chamazi. Labda walete hapa. Ngumu umesema wewe kaka, umesema wewe kaka. Sisi tutoka nasemaje?
Wanasema wao wazee wa 9 9.
Tarehe 25 Disemba inshallah Mungu akijalia, tutatoka na mapoti yetu nyumbani mapema saa 7, tunagawana pale pilau, tunashiba, alafu mbungi inaanza. Na kama wao wanajiweza
2-2 kwenye mchezo uliopita, 2-2 zilimalizika hapa kwa Mkapa.
zile ambazo Fei alipiga mita 30, tulikuwa tunataka tujue yule kipa huo, tutajua yule kipa ukipiga mita 30 unaomba Mungu kamba. Sasa kweli sasa
Ali, mnajipangaje kwenda huko Azam baada ya kucheza mechi yenu ya Polisi, Coastal, vibarua vigumu hivyo, unakutana na Coastal ambaye mmepambana naye kule Arusha, mnakutana na Polisi, lakini pia mnaenda ugenini sasa kule Chamazini.
Hiyo mechi muda wake utafika. Leo nimekwambia tu kwamba Christmas tutailia pale.
Umetupa exclusive hiyo.
Yaani wasifikiri kwamba tutakula nyumbani. Tutaamka, tutakwenda kula Chamazi. Lakini tunawasikiliza, wewe na mechi wakaleta hapa. Tunaona mechi fulani hapo walihamisha, wao si unajua wanaanza kuhamishaga mechi.
Kuna dalili hizo?
Kuna mechi hapo walihamisha hapo wakaleta hapa. Wao ndio wakahamisha wakaleta Benjamin Mkapa. Lakini sisi tunawasikiliza wao. Wakitaka twende pale complex, wakitaka tupeleke labda uwanja mwingine ule wa vumbi, sisi tarehe 25 Disemba inshallah tuna kazi nao.
Semaje?
Hata wapeleke mkoani.
Watachagua wao uwanja, lakini inshallah tuna kazi nao. Tena kazi kubwa, kazi ya kiume kweli kweli. Kwa sababu pale kwenye ushindani tumegundua yeye ndo mtu ambaye kidogo anatupa madhara. Kwa hiyo lazima tumshughulikie. Nani? Nani?
Penalti zile za
Ah, unaona uliza swali unasema? Anauliza amuofi zile penalti za Maruani ndo anauliza hapa hii. Uliza kwa sauti.
Semaje, mimi nataka kujua afya ya CEO Andrew Mtina anaendeleaje?
Anaumwa?
Wanaendeleaje tu hatujamuona hapa.
CEO amesafiri leo. Hii taarifa mjapata eh?
Hatujaipata.
Amfuatilii kwenye application ya Yanga, ndo shida hiyo.
Tuambie anaendeleaje CEO?
CEO amesafiri leo majira ya saa 11 ameelekea Misri. Huyu mbona anashtua shtua sana? Yaani umeulizia afya ya bosi wangu, mimi sijui kama anaumwa. Huyu anajua bosi wangu anaumwa. Wewe nani Latifa vipi leo? CEO amesafiri bana, amekwenda Egypt. Kesho kuna draw ya michuano ya shirikisho inapangwa. Kwa hiyo kama Yanga labda tuna mwakilishi pale. Sio tujue CEO mwenye uzoefu. CEO ambaye amekutana na mikuki mingi. Sio tu pressure kidogo unatema bungo. Huyu ni CEO ambaye kakaa mazembe, ana uzoefu. Watu wakisema na kifua cha kuvumilia. Unaelewa? Masio kimbia kimbia.
Kwa kuna masio gani hao ambao
Sio lazima uvumilie bwana. Sio kidogo tu Usisimame kususa. Tulianza msimu pamoja, asikimbie mtu. Mtu wewe msimu unaanza anasema we are unstoppable, unakimbia. Unstoppable iende mpaka mwisho. Hamna mtu kukimbia. Na mimi niwaombe ndugu zangu. Akija pale ofisini sana mwezi mmoja, akirudi wafunge mlango, hamna mtu kutoka. Kama tulivyoanza tumalize wote, hamna mtu kukimbia.
Hilo nampa Ahmed.
Ahmed Ally si ndugu yangu yupo. Akisha anakuwa na kufuli la Solex.
Kwamba wataanza kupukutika.
Sio akija tu ule anayetema bungo ule kwamba akasemwa kidogo kakimbia. Akiingia afunge mlango. Ambe sio, we are unstoppable mwanzo mwisho, haitoki mtu. Yaani tuko mbambane.
Ile Ahmed ataweza hilo jambo?
Anaweza Ahmed.
Unamwambia?
Anaweza. Kama hana hela kufuli nampelekea. Bonge la kufuli. Bwana, unstoppable iendelee. Sio unstoppable mechi 15 yayu. Hapana. Tuwe waungwana. Bwana, nashukuru sana.